Sawa. Na miongoni mwa wasanii wakongwe ambao wamefika kwenye mazishi haya ama taratibu haya kuweza kumfanyia marehemu wetu mzee Hashim Kambi ni pamoja na mzee wangu hapa, Mzee Zungwa, mmoja kati ya wasanii ambao wameshafanya makubwa kwenye tasnia ya sanaa. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Namshukuru Mungu.
Mwambie pole kwa hiki ambacho kimetokea.
Kwanza tuwe pole wote wa Tanzania. Huu ni msiba mkubwa na msiba ambao umetugusa, yani nasema Watanzania wote, kwa sababu Hashim hakuwa muigizaji bali alikuwa ni kama mwalimu. Lakini kwangu mimi alikuwa zaidi ya sisi kuwa ni waigizaji, tulikuwa ni marafiki. Nilikuwa nikimwita kaka yangu kwa sababu alinitangulia kwa umri kidogo. Nyumbani kwake kulikuwa nyumbani kwangu na nyumbani kwangu mimi kulikuwa nyumbani kwake. Kiufupi tumeondokewa Tanzania, lakini nami pia nimeondokewa.
Kuna mengi ambayo unayakumbuka. Nataka nifahamu ama tuambie watu kitu kimoja tu ambacho bado kitabaki kama alama kichwani mwako. Whether ulishawahi kumtendea, aliwahi kukutendea ama uliwahi kumwambia, aliwahi kukuambia, yuko huwezi kukisahau hasa.
Ukweli mimi Hashim, labda mimi naweza nikasema mimi sikumtendea chochote, ila yeye kuna vitu vingi anifanyia vizuri kwangu. Moja ya kitu ambacho kanifanyia ambacho kwake kakiacha kama alama kwangu, yeye ndiye aliyeniunganisha kwenye kufanya dubbing, kutia sauti kwenye hizi tamthilia za kigeni. Yeye ndiye aliyeniunganisha kwenye Pilipili Entertainment, ambako nadhani jana ndiko alikopatia matatizo yake na mpaka kukimbizwa hospitalini na kupata umauti wake. Kwa hicho kwangu kinabaki kama alama. Alinikamata akaniambia, mdogo wangu, pamoja unaigiza, lakini kuna uigizaji wa aina nyingine kwamba sauti yako tu itahitajika kwenye baadhi ya tamthilia zile za kigeni. Kwa hiyo kwangu mimi limekuwa ni fundisho kubwa, alama kubwa, na kitu ambacho hakitaondoka kwenye mawazo yangu. Hicho.
Mlikuwa karibu wewe na marehemu, nyumbani kwake palikuwa kama nyumbani kwako, nyumbani kwako palikuwa kama nyumbani kwake. Moja kati ya vitu ambavyo vimezua taharuki ni mara baada ya zoezi zima la uendeshaji wa mazishi haya hapa msikitini. Watu wanajiuliza, marehemu na watoto watatu, lakini marehemu na mji wake. Kwa nini iwe msikitini?
Unajua, kuna baadhi ya watu hawaelewi ukubwa wa msiba ulivyo, na kila mtu ana kipawa chake duniani. Kwanza tukubali. Nataka niwarudishe kidogo. Mfano, sisi kwa mujibu wa nchi yetu, viongozi wetu wa kitaifa mara nyingi shughuli zao zinafanyika hapa Karimjee. Kwani hawana majumba? Hawana watoto? Ni ukubwa na hadhi ya mtu alionayo ndiyo inapelekea hata mazishi yake yanakuwa kwa ukubwa kiasi gani. Hashim ni mtu mkubwa sana kwa tasnia ya Tanzania, kubwa, na sio Tanzania tu. Hashim kashafanya kazi na Wagana, Hashim ashasafiri amekwenda Marekani. Yaani unaona huo ukubwa aliotengeneza huo, ina maana jina lake ni kubwa kweli kweli. Sasa imagine mtu kama huyu, yani ghafla ghafla tu mtu ajalaumu kwa nini ilifanyika nyumbani kwake, inawezekana. Na alafu kama mnavyojua sisi baadhi yetu maeneo yetu ni maeneo madogo, maeneo finyu. Mtu unakuwa na nyumba yako kama hii, uwanja wako mwisho hapa hivi, hadhira na watu kama hawa wengi unaenda kuwaweka wapi? Ndio maana busara imetumika, hasa nikipongeza chama chetu cha waigizaji Tanzania kupitia kwa mwenyekiti wetu Chiki Mchoma, kwa kukaa na familia na shirikisho letu la filamu, wakajadiliana vitu vingi, lakini pia na viongozi wa serikali wakaona ni busara sasa hili jambo lije lifanyike hapa, baada ya kutoka hapa na azikwe kwa heshima. Ndio maana anazikwa makaburi ya Kisutu, ambayo kama mnavyojua makaburi ya Kisutu haazikwi mtu tu bali mtu, lakini wanazikwa wale watu wenye umaarufu wao hapa Tanzania. Kwa hiyo na Hashim ndio hivyo. Kwa hiyo hiyo bwana lisikusumbue wala lisikubaishe, ni utaratibu tu wa kawaida na hadhi alionayo yeye, namna alivyojenga jina lake kwenye tasnia hapa nchini.
Mara ya mwisho ulizungumza naye lini na umezungumza naye nini?
Mimi na yeye tulionana nadhani kama wiki mbili zilizopita. Mimi wa kawaida yangu pale kwenye dubbing naingia sana asubuhi. Naingia kuanzia saa 1:30, saa 2, mimi nakuwa kama mtu wa mwanzo mwanzo pale. Mpaka kwenye saa 3:30, saa 4 mimi nakuwa nishatoka kwenye dubbing. Yeye kawaida yake huwa anakuja saa 5. Sasa wiki mbili nyuma mimi nimeingia ndani, nimeshafanya kazi yangu, natoka Reception. Bahati nzuri tukazungumza, tukasalimiana, tukaagana. Yuko mzima, yuko freshi, hana injury, hana homa, hana chochote. Basi ilikuwa ni kama wiki mbili tulizungumza mimi naye.
Kuna chochote ambacho tulikuwa tukifahamu kuhusu Hashim Kambi, wewe unakifahamu?
Hashim Kambi. Hashim alikuwa mtu mwenye huruma sana. Ana ubinadamu wa kutosha. Alafu ni mtu ambaye msikivu. Simu, kimpigia simu hana majivuno, atapokea simu yako, atakwambia brother, nipe leo, nipe kesho, kama kuna jambo mnataka kufanya mtafanya. Alikuwa hivyo. Kwa hiyo hicho tunajivunia kwake.
Kwa muigizaji nguli kama marehemu mzee wetu Hashim Kambi, unahisi kwa generation au kwa hawa wanaochipukia ndani ya sanaa ya uigizaji wamepata pigo la kiasi gani upande wao kwa kumpoteza msanii mkubwa nguli kama mzee Hashim Kambi?
Kubwa. Kwa nini nasema kubwa? Unajua kwenye maisha sisi wote tulikuwa na role model wetu. Tuliwaona wanafanya hii kazi ya kuigiza, na wewe ukatamani mimi nataka niwe kama yule. Ukajifunza, ukaenda shule, ukafanyaje mpaka ukafika pale ulipofika. Kwa maana hiyo kumpoteza Hashim Kambi kwa generation ya sasa kuna kitu kikubwa atapoteza, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ukimtazama wakati anafanya ile kazi yake wewe unavutiwa. Ina maana generation nyingi ilikuwa inasoma kutoka kwake. Na ukitaka kujua hilo, baada ya kutangazwa kwa kifo chake jana, kila media ilikuwa inazungumzia habari zake, mitandao yote ya kijamii, kila mtu anazungumzia sifa za Hashim. Ina maana generation imepoteza kitu kikubwa sana.
Na kwa upande wako, kupitia hiki kifo cha kuondokewa na mwigizaji wetu nguli, unawashauri nini vijana ambao wanaingia katika sanaa ya uigizaji kupitia maisha yake aliyoishi ndani ya tasnia mpaka leo hii tunaona msiba wake unaheshimishwa kwa kiasi kikubwa? Nini ushauri wako?
Mimi ushauri wangu utakuja kwenye maneno yake aliyozungumza mwisho mwisho wa uhai wake, akifanyiwa mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari. Alisema yeye mafanikio yake ya sanaa yalikuja kwenye vitu vikubwa vitatu tu. Alisema la kwanza nidhamu, la pili akasema kupenda kile kitu unachokifanya, na akasema la tatu kujitolea na kutenga muda kwa kile unachokifanya. Na mimi sasa ushauri wangu kwa vijana, wachukue hayo mambo matatu: wawe na nidhamu, wapende wanachokifanya na wajitolee kufanya kwa dhati ya moyo wao kile wanachokipenda.
Tutakie maombolezo mema.
Nanyi pia asante sana.